Ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu, mpendwa popote pale ulipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni mzima na Yesu na nimeokoka. Nimekuja mara nyingine hapa katika haya madhabahu ni kwa sababu leo vilevile ningependa nikaweze kukuletea neno la Bwana kwa ufupi sana ambalo litakalotuongoza katika wiki hii, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutubariki na Bwana ataendelea kuhudumia mioyo yetu kwa jina la Yesu. Na siku ya leo ningependa tukaweze kuongea ujumbe unaosema kwamba dhambi ya kunungunika. Ni makosa ambayo huwa tunayafanya wakati mwingine na huwa hatujui kama inaweza kuwa ni dhambi, kwa sababu kunungunika ni jambo ambalo Wakristiano wengi wamejipata katika hali hiyo, wakati mambo hayaendi vile ambavyo tunavyotaka, wakati maombi yetu yamekosa kujibiwa, wakati hali hazituruhusu kukaa vile tunavyofanya, wakati nimeenda kibarua na nikakosa kazi, wakati nilikuwa natamani nifanye kitu lakini sikukifanya, ninashikwa na hiyo roho ya kunungunika. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia leo kuhusu hii dhambi ambayo inaitwa ni dhambi ya kunungunika, inaitwa ni dhambi ya kulalamika, na vile vile inakuwa ni kwamba unasema kinyume na mapenzi ya Mungu vile alivyosema na maisha yako, kwa sababu unapoongea katika hali ya kunungunika, unapoongea katika hali ya kulalamika, unapoongea katika hali ya kulalamika, unaongea kinyume na mapenzi ya Mungu, unaongea kinyume na makusudi ama na mpango wa Mungu, kinyume na maisha yako. Ili hali mambo yalivyoenda leo, kesho hayatakuwa hivyo, lakini tunakosa kuelewa kwamba kila kitu kinaenda sawasawa na mpangilio wa Mungu. Na kwa hiyo wakati huu popote pale ulipo, na ningependa na ningetamani tukaweze kusoma jambo hili na ili tukaweze kufundishana, kwa sababu wakati mwingi na wakati wote ninapokuja katika haya madhabahu huwa ninakuja mahali hapa ili tukafundishane, ili tukaelimishane, ili tukaelezane ukweli wa neno la Mungu. Kwa jina la Yesu, karibu sana, na nikusihi kwa jina la Yesu, kama hauja subscribe katika hii channel ya Pastor Joel Barton Ministry, ninakusihi kwa jina la Yesu ukaweza kusubscribe, na vile vile unge tamani maybe kuwa one of the members of this ministry, uta join tu hapo katika hii video hapo chini kuna mahali kumeandikwa join. Una press hiyo join na una join, unalipa tu malipo kidogo, na Bwana atakubariki unapoendelea kuishikilia huduma hii kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo tunaona katika Biblia Mungu anatuonya mara kwa mara kuhusu manunguniko. Wakati mwingi tunaona katika Biblia ya kwamba Mungu anatuonya mara kwa mara kuhusu manunguniko. Na hivi leo ningetaka tukaweze kuangalia ama tukachunguze ama tukaingie kwa kina zaidi katika hii dhambi ya manunguniko. Na leo ningependa tukasome kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu 14. Hapo ndipo ningependa tukaweze kutoa ujumbe wetu mpendwa kwa jina la Yesu, kwa sababu wana wa Israeli walianguka katika dhambi hii na kukubaliwa na matokeo mabaya. Walikumbana na matokeo mabaya, walikumbana na matokeo mabaya wana wa Israeli. Na ndiyo manake siku ya leo Mungu ananena nasi, na ndiyo manake siku hii ya leo Mungu anatuonya tusije tukaingia katika huu mtego wa kumlalamikia Mungu wakati mambo hayajaenda vizuri. Tusianguke katika huu mtego wa kumnungunikia Mungu. Pengine umejipata katika hali hiyo, lakini siku ya leo Bwana anaturudia na anatuambia kunungunikia Mungu si kwema. Na tunaona ya kwamba Waisraeli walianguka katika huu mtego. Na kwa hiyo vile vile ni vyema tukaweze pia kuona jinsi Mungu siku ya leo anatuita katika maisha yetu, katika maisha haya ambayo tuko nayo ya imani na shukurani, ili tukaweze kuwa tunatembea katika hali ya imani, tunatembea katika hali ya kumshukuru Mungu. Umepata kidogo leo, unamshukuru Mungu. Unapata kidogo kesho, unamshukuru Mungu. Mambo hayakwenda vile ulivyokusudia, unamshukuru Mungu badala ya kulalamika, na tunaishi katika imani kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka nikaweze kusoma kitabu hiki cha Hesabu 14 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Biblia inasema kwamba kusanyiko lote likapaza sauti zao, wakalia watu wakalia usiku ule, wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote ukawaambia, laiti tungelikufa katika nchi ya Misri. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ambayo wana wa Israeli waliyaongea usiku mzima. Walimnung'unikia Musa na Haruni. Na kumbe hata katika hali hiyo ya kumnung'unikia Musa na Haruni, Mungu alikuwa anasikiza. Mungu alikuwa anayasikia malalamiko hayo akiwa mbinguni. Ni watu ambao walikuwa Mungu anafanya kazi kubwa na mkono wa Musa, lakini wakipata changamoto kidogo wanasahau Mungu. Kwa sababu tunaona ya kwamba Mungu amewatoa Misri na mkono wa Musa baada ya kukaa katika ile nchi miaka 430. Mungu akahusika na Mungu akaingia kwa ukali sana ili akawatoe katika nchi ile ya utumwa. Lakini changamoto inapoingia kidogo, wanasahau na mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Kama vile ambavyo leo tunasahau ya kwamba kuna kiwango Mungu alituvukisha mwaka jana, na hata kama changamoto hii imeingia, tunajua kwamba Mungu aliyetupigania. Na mimi huwa ninawaambia, Daudi kilichomsababisha kwenda na kukabiliana na Goliathi ni kwa sababu alimwamini Mungu wake. Mungu wake alimpigania kwa duba mara ya kwanza. Mungu wake akampigania kwa simba aliyekuja kukula mwana kondoo alipokuwa kule malishoni. Na kwa hiyo akaamini ya kwamba kama Mungu alinitoa katika mikono ya hawa wanyama mara mbili, hata huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa Mungu atampatiana mikononi mwetu. Na kwa hiyo inatupatia changamoto ya kwamba wakati tumepatwa na changamoto, inatupatia changamoto, sijui kama utanielewa, ili tukaweze kukumbuka kwamba aliyetupigania mara ya kwanza hata sasa yuko na nguvu. Maandiko yanasema kwamba kusanyiko lote likapaza sauti zao, na zile sauti ambazo walikuwa wanazipaza si sauti za kushukuru Mungu, si sauti za kumwambia Bwana tunakusubiri, njoo ututoe katika hii hali. Zilikuwa ni sauti za kunungunika. Usiku ule wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote ukawaambia, laiti tungelikufa katika nchi ya Misri. Na kwa hiyo tunaona ya kwamba kunungunika ni uasi dhidi ya Mungu, ni dhambi ya uasi mbele za Bwana. Unapomnungunikia Mungu unamwasi Mungu, kwa sababu Waisraeli walikuwa wametoka tu kuona miujiza mikubwa, walikuwa wametoka kuona mkono wa Mungu ulivyohusika, mapigo 10 kule Misri, kugawanyika kwa bahari ya Shamu, jina la Bwana lipewe sifa. Na vile vile Bwana akawa amewapatia mana kutoka mbinguni, lakini badala ya kumtumainia Mungu kwa sababu ya hali hiyo ambayo iliwapata wakati huo, walilalamika na kutilia shaka ahadi za Mungu, sababu aliyewaita alikuwa ni mwaminifu na aliyewatoa Misri alikuwa ni mwaminifu sana kuwapeleka mpaka nchi ya ahadi ambako alikuwa amemwahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hivyo wapendwa, watu hawa tunaona katika maandiko walilia usiku mzima, wakasema kwamba afadhali tungelikufia Misri. Wakasahau kwamba kule Misri walikoishi miaka hiyo yote ilikuwa ni nchi ya utumwa. Hakukuwa mahali pa uhuru, hapakuwa mahali pa wokovu, hapakuwa mahali pao. Lakini sasa wamesahau, wameanza kumwambia Bwana, laiti ya kwamba ungelituacha tukaangamie kule Misri. Walikataa kuamini uwezo wa Mungu wa kuwaleta katika nchi ya ahadi, licha ya yote ambayo tayari alikuwa amewafanyia. Na kwa sababu hiyo, kunungunika sio kulalamika tu, lakini ni aina ya uasi dhidi ya mpango wa Mungu. Kwa hivyo unaponungunika kwa sababu ya ile hali ambayo inaweza ikakupata kwa kipindi chochote kile, ujua kwamba unanungunika mbele za Bwana na ni uasi dhidi ya mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana atusaidie sana ili tuache kunungunika.
Kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo tuendelee, tusome mstari wa 11. Tuone ya kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, watu hawa watanikataa hata lini? Sasa Bwana ameanza kujibizana na Musa kwa sababu Mungu anaangalia mambo makubwa aliyoyatenda ili watu wake wakaenende uhuru, ili watu wake wakaweze kuwa huru, ili watu wake wakaweze kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini sasa inaonekana kwamba wamesahau, na Mungu ameanza sasa kuongelesha Musa, anamuuliza, akamwambia Musa, watu hawa watanikataa hata lini? Na hata lini hawataniamini pamoja na ishara zote nilizozifanya kati yao? Sijui kama unaona ni kama Mungu sasa ameanza kujuta. Ni kama Mungu sasa ameanza kupandwa na hasira, akiangalia mpango wake na watu hawa, akiangalia mambo makubwa ambayo alikuwa anayapanga kwa sababu ya maisha yao, lakini badala wamshukuru Mungu wameanza manunguniko. Na kwa hiyo kila wakati tunaponungunika dhidi ya Mungu, mpendwa, tunakataa wema wake, tunakataa fadhili zake. Kunungunika sio maneno tu, ni kauli ya kutokumwamini Mungu. Unapoongea maneno ya manunguniko, usidhanie tu unaongea kwa mdomo. Watu hawa ningependa nikujulisha kwamba hawakuwa wananungunika direct mbele za Mungu. Walikuwa wananungunika mbele ya Musa na Haruni, lakini Mungu akakasirika na akaingilia kati. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo wacha tukaweze kuangalia madhara ya kunungunika ni yapi, sababu kila choice ama kila chaguo ambalo unalifanya katika maisha liko na uzuri wake na liko na ubaya wake. Na ndio maanake Biblia inatuambia kwamba katika kila jambo mshukuruni Mungu. Tuache katika mioyoni mwetu na vinywani mwetu kusizoke maneno ya kunungunika mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu ya manunguniko yao, Waisraeli walikabiliwa na matokeo mabaya. Kwa sababu ya kunungunika kwao, Waisraeli walikabiliwa na matokeo mabaya. Mungu alikasirika. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa 26 mpaka na 30, Biblia inasema kwamba na akatangaza kwamba hakuna yeyote kati ya wale wanungunikaji ambaye ameingia katika nchi ya ahadi. Ni Yoshua na Kalebu tu waliomwamini yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kuna wale wazee 10 waliokuwa wametumwa na Musa waende wakaiangalie Kanani. Na watu hao 10 hao ndio walifanya kusanyiko lote wana wa Israeli watende dhambi mbele za Bwana, kwa sababu Biblia inasema kwamba walikuja na ripoti mbaya, hawakumwamini Mungu. Lakini Joshua na Kalebu wakawaambia watu, wakawatuliza watu, wakawaambia ile nchi ni nzuri, ina asali na ina maziwa na ina matunda. Kule ambako Bwana anatupeleka ni mahali pazuri. Caleb wa Jefune na Joshua wa Nuni wakaanza kuwatuliza kusanyiko lote la wana wa Israeli. Na kwa hiyo Bwana, kwa sababu ya kusanyiko lao, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana, wacha tusome kabla hatujafika hapa 20, 20, 26 mpaka, wacha niangalie hapa. Okay. Wacha nianze 20, 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukua na mkutano muovu huu unungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Bwana amesikia yale maneno waliyoyasema, Bwana ameyasikia. 28. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia nyinyi. Walisema nini? Afadhali ungetuacha tukakufia kule Misri tulikokuwa. 29, hapa ndipo nilikuwa nataka usikie. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili Na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu walipopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walio ninung'unikia. Miaka 20 kwenda juu, mizoga yao hakika yangu hamutaingia katika nchi hii ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Jefune na Joshua mwana wa Nuni. Huyo ni Bwana ameapa. Yule ambaye alikuwa ana miaka 20 kwenda juu, Mungu amekasirika na akasema kwamba mizoga yao itaanguka kule jangwani. Mizoga yao itaanguka kule jangwani. Na kwa hiyo hayo ndiyo madhara ambayo tunapata wakati tunapomnung'unikia Mungu. Watu walitangatanga nyikani kwa miaka 40. Kizazi kizima kiliangamia kwa sababu ya malalamiko yao ambayo walimlalamikia Mungu. Badala ya baraka walivuna hukumu. Unapomlalamikia Bwana, unaponung'unika mbele za Mungu, jiulize katika moyo wako, ninung'unikapo mbele za Bwana, nitapokea baraka, nitapokea huzuni, ama nitapokea hukumu? Na kwa hiyo mpendwa, siku ya leo ningependa nikuulize swali ya kwamba je, umecheleweshwa baraka ngapi kwa sababu ya kunung'unika? Ni baraka ngapi katika maisha yako zimecheleweshwa kwa sababu ya manung'uniko? Kunung'unika tu. Je, umekosa mafanikio mangapi kwa sababu ya kumlalamikia Mungu badala ya kumtegemea? Hayo ni maswali ningependa ujiulize. Unapo nung'unika, ni nini kinafanyika katika ulimwengu wa rohoni? Je, Mungu amezuia fursa ngapi kwa sababu ya mtazamo ambao si sawa? Ni fursa ngapi ambazo zimezuiliwa katika maisha yako kwa sababu ya malalamiko? Kitu kikifanyika, badala umshukuru Mungu na umngojee, wewe unalalamika. Kunung'unika kwetu huwa kunatufanya sisi tunakwama na tunanyimwa baraka zile ambazo Mungu alikuwa anaandaa kwa ajili ya maisha yetu. Zinacheleweshwa na tunakaa katika hali ya kugandamizwa na mambo na katika hali ya kusumbuka. Kwa sababu nini? Kwa sababu tumelalamika mbele za Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo jambo lingine ni kwamba baada ya kunung'unika ni tufanye nini? Sababu Bwana ametuambia tuache manung'uniko. Na ni kweli tunaponung'unika tunazuia. Maybe Mungu kuna kitu anataka akifanye, lakini unaponung'unika moyo wa Mungu unakasirika, anakizuia. Nataka tukaweza kuangalia jambo lingine, jinsi ya kushinda dhambi ya kunung'unika. Sababu ni lazima tuishinde hii dhambi. Ni dhambi, ndio, ni dhambi. Na ni lazima tuishinde kwa jina la Yesu dhambi ya kunung'unika. Ni lazima tujizuie na hii dhambi ya manung'uniko. Vyovyote vile lazima tujizuie ili Bwana akaweze kutubariki katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa hiyo badala ya kunung'unika, Mungu anatuita katika hali ya kukaa kimya. Mambo yakienda vile sivyo, mpendwa, kaa kimya. Mambo yakienda vile ambavyo hukutarajia, mpendwa, kaa kimya, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu hawezi akaachilia mambo yaende vibaya kwa ajili ya maisha yako. Hata wewe ukiwa baba wa duniani, huwezi achilia mtoto wako maisha yake akaenda vibaya ukijua atamharibikia. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na ndio maana yake anatuonya tuache katika hali hii ya manung'uniko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inatupaswa tukaweze kuchagua imani na kuchagua kumtegemea Mungu kuliko manung'uniko.
Waisraeli waliwaogopa majitu katika nchi ya Kanaani, lakini Joshua na Kalebu walisema katika kitabu hicho cha Hesabu 14:9, lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope watu wa nchi hiyo, maana wao ni chakula chetu, ulinzi wao umewatoka, naye Bwana yu pamoja nasi. Hivyo ndivyo watu walivyoambiwa na Joshua na Kalebu wa Jefune. Na kwa hiyo majaribu yanapokuja, mpendwa, usinugunike. Mtumainie Bwana Mungu wako, kwa sababu ni mkuu kuliko hiyo shida ambayo unayoipitia siku ya leo. Bwana ni mwaminifu, na yeye huwa anafungua njia kule ambako hakuna njia, anatenda, anatengeneza njia kule ambako hakuna njia. Jambo lingine la kushinda hii dhambi ni kuwa na moyo wa shukurani. Kuza ndani yako moyo wa shukurani. Hata kama mambo yameenda vile hukutarajia, mshukuru Mungu kwa jina la Yesu. Neno linasema kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kumshukuru wa Mungu. Unamshukuru Mungu. Umeomba na maombi hayajajibiwa, mshukuru Mungu. Ulikuwa unatamani kufanya kitu fulani hakikufanyika, mshukuru Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema kwamba mshukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Na kwa hiyo watu wa Mungu, badala ya kumlalamikia Mungu, unapopatwa na mambo mazito na hali ambazo huzielewi, badala ya kunungunika, mshukuru Mungu kwa kile ambacho unachokipitia. Badala ya kunungunika ama kumlalamikia Mungu, mpendwa, patie Mungu sifa na shukurani, na milango itafunguka kwa jina la Yesu. Paulo na Sila walipotupwa gerezani, Biblia inasema kwamba wao hawakujali na wao hawakulalamika, lakini walianza kusifu Mungu. Na walipoanza kumsifu Mungu, minyororo ikawafunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna nguvu na uwezo katika kumshukuru Mungu na kumpatia Mungu shukurani. Jambo la tatu ni kwamba unazungumza uzima katika chochote kile ambacho kinakaa kana kwamba hakienendi sawasawa na mpangilio wako, unanena uzima. Mithali 18:21 inasema kwamba mauti na uzima ziko katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ukiupenda ulimi wako na uanze kumshukuru Mungu na ulimi wako, na uanze kumpatia Mungu sifa na ulimi wako, utakula matunda ya nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Maneno yako yatengeneze. Unapoongea jichunguze na utengeneze maneno kabla hujayaongea, kwa sababu yatatengeneza hatima yako. Ukiongea kwa imani utatembea katika ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiongea katika imani utatembea katika ushindi. Ukiongea na mashaka mashaka utabaki katika hali ya kushindwa. Praise the Lord. Na kwa hiyo badala ya kusema haiwezekani, siwezi kufanya namna hii, mpendwa, sema inawezekana kwake yeye anitiaye nguvu. Oh, haleluya. Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu, kwa jina la Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, nikimalizia, nataka nikakuletee wito wa toba. Toba ni kutubu. Kama umewahi fika ukanungunika mbele za Bwana kwa sababu mambo hayakwenda vile ulivyotarajia, Bwana anatuita jioni ya leo ama mchana wa leo ama asubuhi ya leo, twende mbele za Bwana katika hali ya kutubu. Kama umewahi kuingia katika dhambi hii ya manunguniko, tubu leo na Bwana atakusamehe na baraka zako zitaanza kuflow kwa jina la Yesu. Ikiwa umekuwa ukilalamika kuhusu hali yako, ni wakati wa kujisalimisha kwa Mungu, ni wakati wa kujipeana, ni wakati wa kujitoa mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ana nchi ya ahadi kwa ajili yako, kama vile ambavyo Aliwaahidi wana wa Israeli. Mpendwa, manunguniko yatakufanya utangatange jangwani miaka 40, kama vile Waisraeli walivyotangatanga jangwani kwa sababu ya kuto kumwamini Mungu. Siku ya leo mpendwa, nimetumwa na Bwana nikwambia kwamba uachane na manunguniko na uanze kumshukuru Mungu katika mambo yote. Kumbuka kile cha kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mshukuru Mungu 5:18, mshukuru Mungu kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama umekuwa katika hali ya kunungunika mpendwa, basi ni wakati wa kutubu na kumwambia Bwana akusamehe. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakuabudu na tunasema ni asante. Asante Mfalme, wewe Mungu uishie milele kwa sababu ya ahadi ya neno lako. Umenena nasi Baba yetu siku hii ya leo ya kwamba Bwana, tunapoingia katika huu mwezi wa tatu tusiingie na manunguniko. Wakati Bwana tunapoingia huu mwezi wa tatu tuachane na kunungunika. Hata kama mambo hayakufanyika bila ambavyo tulivyotamani miezi hiyo ambayo imekwisha na miaka iliyokwisha, sasa tukaweze kuinua sauti zetu na kumshukuru Mungu badala ya manunguniko. Tusamehe Bwana, kama Mungu tumekuwa katika hiyo dhambi ya manunguniko, tusamehe. Tunarudi kwako katika njia ya muomba msamaha. Tunarudi kwako Bwana katika njia ya msamaha, ukatusamehe Jehova, ukatusafisha na ukatuoshe Bwana, ukatusamehe hiyo dhambi ya manunguniko, na ukatusaidie katika hali zote tukaweze kukushukuru na tukaweze kuliabudu jina lako kwa jina la Yesu. Tunasema ni asante kwa sababu yote yanawezekana kwake yeye atutiaye nguvu, kama vile Wafilipi 2:13 inavyosema ya kwamba ninayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Nambariki mtazamaji wangu wakati huu Bwana, ukambariki na Bwana ukawakumbuke watu wako. Mwezi huu wa tatu tunapoingia Bwana katika kuota ya huu mwaka wa 2025, endelea Bwana kuonekana juu ya maisha ya watu wako, ukawabariki wale ambao Mungu amekungojea Jehova, ukawabariki na mkawatembelee. Yule ambaye ameinama roho Bwana, ukainamue roho yake. Yule Mungu ambaye amevunjika moyo ukamsimamishe kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu na tunasema ni asante. Tunajiachilia kwako mikononi, ni kwa sababu kwako ni salama. Anayesumbuka Mungu, shughulika na maisha yake. Aliye mgonjwa Bwana, na nena uzima na nena uponyaji. Neno lako linasema ya kwamba katika kitabu kile cha Isaia ya 53 mstari wa 5, kwa mapigo yako tulipata uponyaji. Na kwa hiyo Bwana, natangaza neno hilo katika mwili wa huyu mtu ambaye ni mgonjwa. Bwana, katika mapigo ya Kristo tulipokea uponyaji. Kawaponya watu wako mioyo, kawaponye watu wako mawazo, ukawaponye watu wako na miili, ili Bwana waendelee kukutumikia kwa jina la Yesu. Tunalibariki jina lako na tunasema ni asante kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Ubarikiwe sana na Bwana, na ujumbe huu ukikubariki, mtumie watu, tumia mtu mmoja, wawili, watatu, nao wakaweze kubarikiwa na ili wakaweze kuisikia sauti ya Mungu, na vile vile itakuwa ni njia ya kunisaidia kuihubiri injili hii ya ufalme, sababu kama vile huwa anavyosema ni kwamba unaweza kuwa na rafiki ambaye mimi simjui, na ukimtumia atanijua, na akinijua atakuwa anabarikiwa na neno la Bwana. Shalom, hadi wakati huo mwingine, Bwana atubariki. Amen.